لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mtu anaweza kuhalalisha ushoga, anaweza kuwa kiongozi wako kweli? Mtu anakubali, anasema mwanamume kwa mwanamume kuingiliana ni haki yao katika haki za kibinadamu. Unaweza ukampa uongozi kama na wewe sio laana. Sisi tunaiunga mkono serikali. Bandari haiuzwi. Bandari inauzwa inabebwa kichwani. Kinachoendelea ni siasa. Malengo ya wale watu ni kuichafua hii nchi ili rais aonekane ameingia katika historia ya kuchafua nchi. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu rais wetu, ampe afya watendaji wake, waziri mkuu, spika wa bunge na wote kwa ujumla, awape umri mrefu na waendelee. Mungu ailinde nchi hii mpaka vizazi vyetu visije vikaingia katika historia ya machafuko. Tuachane na hayo. Sema la ilaha illallah. Tuachane na hayo. Naweza nikasema vitu hapa mpaka nikavurumana, nimechafuka. Tu vya ovyo ovyo. Mtu msomi una degree, wazazi wako wametoa hela, unakuwa unazungumza vitu vya ovyo. Yaani vitu unasikiliza hivi, una akili timamu unaona kabisa huyu ni mpumbavu. Vitu vya ovyo. Unatia watu chuki, watu wachukiane, watu wagombane. Wewe upate faida gani kwa sababu ya hela tu? Leo yuko wapi Magufuli? Yuko wapi Magufuli? Yuko wapi Mkapa? Yuko wapi Nyerere? Hivi sisi tunataka tutamwambia nini Mwenyezi Mungu? Ndio uongozi ambao tunaongoza watu. Kwa na nyinyi kina mama, nawaambia na tukubaliane, semeni inshallah. Inshallah. Wote tuiunge mkono serikali, semeni inshallah. Inshallah. Haya, hayo tumemaliza, ili wewe nenda kaendelee na kazi zako.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟